Yes, tukiendelea kusalia hapo hapo ambapo tumeishia kwenye eneo la usajili. Timu zinaendelea kushusha wachezaji, lakini ikumbukwe kwa wakati huu ni msimu ambao msimu unaofuata wa 2024 25, 2025 26 ni msimu ambao ndani yake pia uko affiliated na michuano ya CHAN, fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani ambazo zinafanyika katika nchi hizi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda, na zinaanza kutimua vumbi Agasti 2. Sasa kuna nyota wengi ambao wamesajiliwa katika timu mbalimbali, sio tu za Tanzania, hata nje ya Tanzania, kwa maana ya ndani ya Afrika. Watu wameshift kutoka klabu ya nchi moja kwenda katika klabu ya nchi nyingine. Sasa nyota hawa wapo ambao wamesacrifice michuano, yani wenyewe walikuwepo katika mpango wa vikosi vya CHAN, lakini wameachana navyo na kwenda kutafuta na kwenda kusaini timu nyingine na wanakwenda kucheza huko. The like of Pape Dudu, nyota mshambuliaji wa kikosi cha Azam, huyu ni miongoni mwa nyota hao, lakini kuna nyota wengine wameshasajiliwa tayari, kwa maana ya watatoka kwenye timu moja na kwenda timu nyingine, lakini hawatotangazwa kwa sababu wanahitaji kwanza kushiriki CHAN. Timu zao za taifa zinawahitaji na klabu zimeruhusu, licha kwamba wameshawasajili tayari, lakini zimewaruhusu wakacheze fainali za CHAN. Miongoni mwa nyota hao ni Jephte Bola Kitambala. Na kutolea tu mfano, nyota wa Azam ambaye tayari ameshakamilisha kila kitu na Azam, lakini hawezi kutangazwa rasmi kwa sababu anahitajika katika kampeni ya CHAN. Mwenyewe anataka kucheza CHAN na klabu imeruhusu, imebariki aende kucheza CHAN. Lakini nyota wengine mbalimbali wapo wa kaliba hiyo. Sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, miongoni mwa nyota ambao walikuwepo katika mpango wa CHAN lakini kwa sasa hawapo, ni pamoja na Mohamed Bajaber. Huyu ni kiungo wa ushambuliaji kutoka Kenya na alikuwa akiunda kikosi cha Harambee Stars kwa ajili ya fainali hizi za CHAN, lakini tayari nyota huyu ameshamwaga wino ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ametoka kambini kwa maana ya kwenye kikosi cha Harambee Stars. Sasa huyu inaelezwa kwamba ni nyota ambaye ametolewa kwenye mpango wa kikosi cha Kenya kushiriki fainali za CHAN. Hivyo Simba wanaweza kumtangaza tu kwa sababu tayari ameshatolewa katika huo mpango. Lakini kama mambo yatakwenda tofauti, basi Simba haitomtangaza, watasubiri kwanza mambo mengine yaendelee. Sasa miongoni mwa nyota ambao wapo katika mpango huu wa wale wachezaji ambao tayari wameshasajiliwa lakini hawawezi kutangazwa kwa sababu ya kusubiri CHAN imalizike ni pamoja na kiungo wa kimataifa wa Afrika Kusini ambaye anacheza kwenye safu ya kiungo cha ushambuliaji. Hapa namzungumzia Neo Maema. Yes, Neo Maema, taarifa zinaelezwa kwa vyanzo vya kuaminika kwamba tayari ameshamwaga wino ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa mkopo akitokea kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Lakini huyu ni miongoni mwa bidhaa bora au miongoni mwa spare muhimu kweli kweli, ambazo kifaa muhimu kweli kweli ambacho kinahitajika ndani ya kikosi cha Afrika Kusini. Na ikumbukwe huyu ndiye nahodha wa kikosi cha Afrika Kusini ambacho kimekuja kwenye fainali za CHAN. Hivyo kwa wakati huu hawezi kutangazwa, lakini itakapomalizika CHAN basi atatangazwa rasmi. Licha ya kwamba kuna taarifa kutoka Afrika Kusini zinahusisha nyota watatu kuhitajika na kikosi cha Siwelele. Siwelele ndio Super Sports United ambayo ilikuwa Pretoria, sasa hivi imeuzwa, imebadilishwa jina ndio inaitwa Siwelele. Kwa hiyo chenyewe kime approach nyota watatu kutoka Mamelodi Sundowns. Miongoni mwa nyota hao ni pamoja na Neo Maema, kwa maana ambao wanatajwa kuingia pale. Yupo Terence Mashego, yupo pia Johannes Kigan, lakini pia yupo Neo Maema. Naye kuna baadhi ya vyanzo vinamtaja yupo katika rada za kikosiko cha Siwelele United, cha Siwelele. Sasa hili ni la upande wao kwa mujibu wa vyanzo vyao, ambalo sisi pia tunaweza kuheshimu vyanzo vyao tu, ila kwa taarifa ambazo zipo katika vyanzo vya kuaminika kutoka Tanzania tayari ameshamwaga wino ndani ya Simba. Sasa tunasubiri fainali zitakapomalizika mambo yatakuwaje. Huyu nyota wa Tanzania wanamsubiri kumwona kwa hamu kweli kweli kwenye fainali hizo za CHAN. Yupo katika kundi C ambalo linaundwa, ambalo linafanyika kule Uganda, wanacheza Uganda katika uwanja wa Nelson Mandela sambamba na Niger Kundi lao lina Algeria, lina Guinea na lina Uganda pia, pamoja na hao Afrika Kusini. Lakini tukienda kumwangalia Neo Maema mwenyewe, huyu ni miongoni mwa wachezaji muhimu ukiachana na timu ya taifa ambayo ni captain, kwenye club level, akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns msimu uliopita wa 2024 2025, miongoni mwa nyota wenye mchango ni pamoja na yeye. Kwenye kucheza ndani ya Mamelodi Sundowns msimu uliopita walicheza michezo 54 kwa ujumla wake, yani katika mashindano yote, lakini michezo 54 hiyo yeye ameanza michezo 6, yani kuanza kwenye kikosi cha kwanza michezo 6, michezo 11 aliingia akitokea bench. Yes, alafu kuna michezo ambayo alivaa lakini hakuingia, yani hakucheza kabisa, lakini alikuwepo katika wale wachezaji wa akiba. Hii jumla inafikisha michezo 29 kwa maana ya aliyoanza na hiyo mengine, jumla michezo 29. Kwa hiyo ukiangalia kwa daraja kama la Mamelodi Sundowns, klabu ambayo inaonekana ndio finest wa mpira wa Sub-Sahara na Afrika, miongoni mwa klabu za juu kabisa kwenye kandanda ya Afrika, unaona kabisa kwamba mchezaji ambaye anakuwa na namba hizo ndani ya kikosi chao sio mchezaji mdogo, sio mchezaji mwepesi, ndio Neo Maema, moja ya viungo hodari wa kushambulia ambaye miongoni mwa sifa yake kubwa ni creativity, yani ubunifu ambao yuko nao. Sasa ukiona hata Siwelele pia wanahusishwa naye kwa maana ya kumuhitaji Neo Maema, basi ujue ni nyota wa kaliba gani. Na miongoni mwa comments nyingi kutoka Afrika Kusini zilikuwa surprised na kuona hii taarifa ya Simba kumuhitaji Neo Maema au Neo Maema kuelezwa kwamba tayari amesha saini Simba. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini ni nyota ambaye anaweza kucheza kwenye timu nyingi, hata kama Mamelodi Sundowns hachezi mara kwa mara, lakini ni nyota ambaye ana uwezo wa kucheza timu zao kama Kaizer Chiefs, ana uwezo wa kupata nafasi ndani ya Orlando Pirates. Hizo ni timu ambazo zimeweka msuli mkubwa, zina msuli mkubwa ndani ya Afrika Kusini, lakini kote ana uwezo wa kucheza. Lakini mambo yako tofauti tunapoelezwa kwamba tayari amesha saini ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa contract ya mwaka mmoja, umri wa miaka 29. Eneo kubwa ambalo Simba wanamhitaji kwenda kumtumia huyu ni kwenye kiungo cha ushambuliaji, sehemu ambayo wana viungo wengi wanacheza katika hilo eneo, lakini huyu anakwenda kuongeza quality nyingine. Ni nyota ambaye anakwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba moja kwa moja, na ni eneo ambalo halina wasiwasi wa aina yoyote. Sasa macho yote ya Watanzania, ya mashabiki wa soka, ya wanasimba ni kusubiri kumwona nani akiwa ndani ya kikosi cha Bafana Bafana, timu ya taifa ya Afrika Kusini katika kampeni hii ya fainali hizi za CHAN. Na huyu ndio nahodha, kitu gani ambacho anaweza kukiofa ili mashabiki wa Afrika Kusini waone, mashabiki wa Simba waone daraja gani ambalo mchezaji huyu yuko nayo. Kwa hiyo CHAN inakuja na ndio fursa kubwa ya kumuona Neo Maema, lakini mpaka anavaa kitambaa cha captain ndani ya Bafana Bafana. Sio mchezaji wa daraja dogo, ni moja ya nyota hatari kwelikweli. Hata ukiangalia jina lake kulitangaza nalo ni zuri kama majina mengine, Neo Maema. E bwana, tunasubiri muda utakapofika tuweze kuona quality ambayo yuko nayo, kitu gani ambacho anakwenda kuwafaidisha Simba. Lakini pale kwenye Jean Charles Ahoua ambaye anacheza pia katika position moja pamoja na huyu, sijui mambo yatakuwa vipi. Hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. And here we go.